فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kumpa zaka msichana ambaye bado ni mdogo, hana majukumu? Aljawab, dhakarna fima sabaqa min alajwibati alukhra anna alfaqira walmiskina hum man yahtaju ila zakati, hadha min haythu an-nass alqur'ani fi bayani mustahiqi az-zakati. Jawabu ni kwamba tumeeleza katika jawabu zilizotangulia hapo kabla kwamba mafakiri na masikini hao ni katika kundi la mwanzo ambalo limetajwa ndani ya aya ya Qur'ani ambayo imebainisha wale ambao ni wastahiki wa zaka. Walakin mimma la raiba fihi wala shak anna tifl idha kana abahu ghaniyan au idha kana man yakfuluhu ghaniyan fa inna ghinahu bighinahu. Lakini juu ya hayo inafahamika wazi ya kwamba au ifahamike wazi ya kwamba baba wa huyo mtoto au huyo msichana, ikiwa yeye mwenyewe ana uwezo, huyo baba ana uwezo, au ikiwa mzazi au mlezi wake huyo msichana au mtoto yoyote yule kwamba ana uwezo, basi ifahamike ya kwamba uwezo wa mtoto huyo unakuwa ni kutokana na uwezo wa yule anayemlea au yule ambaye ni mzazi wake. Kwa maana hiyo, msichana huyu ambaye hana majukumu, ikiwa anaishi na wazee wake wanamlea, basi wazee hao wakiwa wana uwezo, ni watu ambao wana uwezo, si masikini, basi msichana huyo atakuwa naye si masikini, kwa sababu uwezo wake huyu msichana au huyu mtoto unatazama kwa kutazama ule uwezo wa wale ambao wanamlea. Kwa hivyo ikiwa wanamlea ni watu wenye uwezo, basi mtoto huyo pia naye anakuwa katika hukumu ya wenye uwezo kwa sababu ya uwezo wa wale ambao wanamlea. Wala aksu kadhalik sahihun, na kinyume chake pia ni sahihi, kwa maana ikiwa wanaomlea ni watu ambao hawana uwezo, basi na huyu mtoto pia atakuwa katika hukumu ya wale ambao hawana uwezo. Illa idha thabata bi anna dhalika alwalad au tilka albint bi anna abaha taraka malan wa huwa irthun lahu au laha wa huwa yaj'aluhu au yaj'aluha ghaniyan, fahuna takunu albintu ghaniyatan biirthi abiha au biirthi min abiha. Lakini pia tazamo ya kwamba ikiwa katika hali nyingine, mathalan kwamba mtoto huyo kuna mirathi ambayo imeachwa na mzee wake, kwa maana mirathi ambayo ni huyo, ya huyo binti, irth tirka, na mirathi hiyo kwamba endapo itakasimiwa au itagaiwa kwamba huyo binti ana fungu lake katika mirathi kiasi ambacho hawi masikini, basi binti huyo atakuwa si masikini tena kwa sababu ya kuwepo mirathi ambayo imetokana na baba yake ambayo ameiacha. Kwa hiyo inakuwa utajiri wake upo katika ile mirathi yake, kwa hivyo huyo si masikini katika hali hiyo. Kwa hivyo haya masuala yanahitaji kutazamwa katika asli ya yule mtoto, kwa maana analelewa na nani au wale wazazi wake wana uwezo kiasi gani. Ikiwa wazazi wana uwezo na mtoto anategemea wazazi wake, basi mtoto anakuwa naye pia ana uwezo. Amma idha kana al-auladu munfasilina an abaihim wa an kufalaihim ay la kafila lahum fa innahum yakununa min ahli zakati aidan hina idhin wa anadhaka. Na ama ikiwa watoto hao wamejipambanua mbali, wamejitenga mbali na wale wazee wao, kwa maana wanaishi peke yao, wanajitegemea peke yao na wakawa hawana uwezo, basi katika hali hiyo watakuwa na hukumu ya kuwa ni masikini wenye kustahiki zaka, kwa sababu wao hawategemei mzazi wala mtu yoyote, wanajitegemea wenyewe wakati huo. Kwa hivyo kwa wakati huo sasa wakuwa wamejitegemea wenyewe, hapo watastahiki zaka kwa kuwa wamejitenga na wale ambao walikuwa ndio wawategemee na wakawa wanajitegemea wenyewe, hapo watastahiki zaka. Wallahu ta'ala a'lam.